Mpaka sasa mjini tunazungumza mambo mawili tu. Mzee Yusuph anasema anajiripua. Leyla Rashid anasema kwani unakerekwa? Basi kama haukelekwi, tarehe 7 ya mwezi wa 8 ya Dar Live ndiyo hii ambapo mzee anarudi mjini na wasindikizaji kama unavyowaona huko nyuma yangu hawataki maneno na mtu. Tuko live katika viwanja vya Dar Live, kiwanja cha taifa cha burudani hapa Mbagala za Kiemu.
Za vidole, kukamilisha usajili kwa alama za vidole, usajili wa laini kwa alama za vidole, usajili wa laini ya Tigo, laini ya Vodacom, laini ya Halotel, laini ya Airtel, laini ya TTCL pamoja na laini ya Zantel.
Tunataka kufahamu wananchi kwa nini wamejaa hivi. Je, ni kweli wamekubali kumpokea mzee Yusuph kurudi mjini ama wana lolote lile la kuzungumza? Tutakwenda kuzungumza nao mawili machache, lakini tunauza tiketi pia kwa shilingi 10,000 ya Kitanzania, ambapo tunakukumbusha show hii itaanza saa 2 kamili usiku mpaka baadaye sana.
Pia zile laini za chuo zinapatikana hapa: laini ya chuo ya Vodacom, laini ya chuo ya Tigo, laini ya chuo ya Halotel, laini ya chuo ya Airtel, laini ya chuo ya Zantel pamoja na laini ya chuo ya TTCL.
Tunao hapa wadau mbalimbali wa muziki wa taarab ambao wamefurahia kurudi kwa mzee Yusuph, na tunakwenda kuzungumza nao sasa kuona namna gani wao kama wao wamefurahia mzee kurudi mjini.
Zote zinapatikana hapa. Na mara baada ya usajili utaweza kujiunga vifurushi vya chuo mahali popote utakapokuwa. Pia tuna huduma ya kurudisha namba iliyopotea, kukata laini, kuunganisha.
Kamonga, twenzetu. Maswali yamekuwa kama mengi jamani. Juma Lokole naye kaja kumpokea mzee Yusuph kurudi mjini, imekuwaje? Yani ghafla mno. Juma huyu hapa yuko Dar Live.
Sasa unajua mfalme. Mfalme akiunguruma bwana lazima wenyekiti tu wajumbe tukae kwanza kimya, mfalme apite.
Wajumbe kama wajumbe.
Wajumbe kama wajumbe.
Juma, mara nyingi unatufungulia kodi mjini, lakini mzee Yusuph kasema mji bado una kodi na yeye ndo mwenye password zake.
Mwenye password zake.
Unakubaliana nayo maneno?
Ndio tunaitafuta sasa hiyo password. Kesho aje kutufungulia hiyo password tujue yaliyomo yamo yale yale. Lakini kwa mfalme mzee Yusuph bwana najua haliharibiki jambo. Kesho Mbagala itakuwa si Mbagala, itakuwa Masaki.
Na tofauti na mzee Yusuph tumesikia hapo watu ambao wanarudi nao mjini, lakini Juma, kwa kuwa tumekuona leo, wambea wote wa Instagram wanategemea kuna jambo Juma unaweza ukalifanya. Kuna mtu unakuja kumripua hapa.
Lazima, muhimu sana. Yaani kesho kwanza nitafanya vitu vingi sana. Wengi wanajua Juma alikuwa dancer zamani, kwa hiyo naweza nikacheza kidogo hapa. Kesho nitafanya mambo yangu fulani fulani. Sitaki kuyaongea sasa hivi, ni mapema sana, ndio nipo katika harakati za kuyaandaa. Kwa hiyo kesho waje Dar Live kwa wingi, mashabiki zangu wanaompenda Juma Lokole na wanaompenda Mzee Yusuph. Tukutane, timu Mzee Yusuph, timu Juma Lokole.
Mambo hayaharibiki.
Tukutane. Haya haribiki wewe. Nani kasema? Yaani kesho tunakuwa family moja. Tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ukija itakuwa huru kabisa. Anayetaka picha na mimi tutapiga, tutakaa, tutakunywa. Kesho nitanunua crate moja la bia.
Kuna mtu anasema anatamani uvae kile kinjunga kile.
Kijunga. Kijunga nitavaa. Walijuaje sasa mbona anatoa kodi zangu? Mbona anatoa kodi zangu? Ndio style yangu ya kesho hiyo.
Asante sana Juma Lokole bwana, tumefurahi kwa sababu tumekuona ukiwa unagawa tiketi hapa na mambo yamekwenda vizuri, lakini kitu ambacho nimependa, kila aliyenunua tiketi kapata na lunch.
Na lunch. Hatuna kubahatisha sisi.
Hatuna kazi mbovu.
Huyu mfalme, maana mfalme usishushe hadhi yake. Nenda naye kifalme falme hivyo hivyo.
Asante mtazamaji wa Global TV, mambo ndo kama hivyo unavyoendelea kuyasikia kwamba mfalme hana kazi mbovu, na ukiwa mjumbe lazima utimize ujumbe wako, ujumbe lazima ufike, na mjumbe siku zote hauawi. Mimi kama mjumbe, mjumbe kama mjumbe, ujumbe umefika. Tuko bado Dar Live na tunaendelea kuzungumza na wadau, lakini niseme asante kwa ambaye unaendelea kutazama na asante kwa mtu ambaye unaendelea kununua tiketi. Kama unahitaji tiketi yako sasa hivi, fika hapa Dar Live ili uweze kupatiwa tiketi, lakini pia unaweza kufika Global Group, Global Publishers, Global TV Sinzamori kwa kupatiwa tiketi yako kwa shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Mimi naitwa Aisha Huseni, nyuma ya kamera yuko Kamonga. Kwambia kila nyumba ina mwenyewe, na kama Dar Live ni mkoa, basi huyu ndo mkuu wa mkoa, anaitwa KP Meneja.
We.
Tuko na meneja wa Dar Live hapa tayari. Nyumba kama imekuwa nzito, wapangaji ni wengi, alafu unaambiwa kuna vitu vinauzwa, watu wameshtuka. Mzee Yusuph anarudi mjini.
Kabisa amefungasha vilago vyake vyote yuko mjini.
Lakini wewe ni mtu ambaye umekuwa ukizungumza naye mpaka sasa hatujui mzee Yusuph anarudi mjini kufanya nini, na anaposema anarudi mjini anajilipua, atapanda, ataimba au atasimama mlangoni atusomee, atadua kidogo, kitu gani anakuja kukifanya? Pengine wewe umezungumza naye unajua.
Hilo swali lilokuwa nalo wewe na mimi ndo nalo hilo hilo. Kwamba Mzee Yusuph anarudi mjini, ametuambia tujazane tuwe wengi na waandishi wa habari muwe wengi. Ana neno lake anataka kulisema, anarudije mjini, ndio hiyo kesho sasa hapo.
Sasa kama meneja wa eneo hili ambalo mzee anakuja kurudia mjini, tunaomba utupe uhakika wa ulinzi tutakapokuwa hapa, usalama wa mali zetu na sisi wenyewe. Meneja, umejiandaa je?
Okay, ulinzi kwanza tumejiandaa vya kutosha, tuna bouncers wa kutosha, tuna ulinzi shirikishi wa kutoka kata ya Charambe, tuna wa kutosha, vile vile tuna ulinzi wa polisi, askari, tuna kibali kutoka kwa afisa utamaduni. Yani tumeenea na tumekamilika. Kama unavyojua kawaida ya Dar Live, toka imeanza Dar Live hatuna kashfa ya mtu kuibiwa simu wala pochi. Toka tumeanza Dar Live hatuna kashfa Ya fujo au kafa mtu au kapalipuka hivi au kafanyika hivi, hakuna. Tuko salama na Dar Live iko salama na ulinzi wa kutosha. Watu waje kutoka kila pembe ya Dar es Salaam waje kumpokea Mzee Yusufu safari yake ya kuja mjini.
Lakini swali la mwisho, kuna mtu anajiuliza namna ambavyo stage ya Dar Live huwa inafanyaga maajabu, mara imepanda, mara imeshuka, mara imefanya hivi, lakini saa nyingine tunaona watu wanaweza kuingia na helicopter hapa, lolote unaweza kalifanya mtu akaingia na treni au kaweza kutuwekea maji akaingia na meli. Mzee Yusuph anarudi mjini kwa staili gani?
Kwa kweli maji na akaingia na meli. Sasa sikiliza. Ni surprise wanasema. Yaani kesho Mzee Yusufu ataingiaje? Watu washaingia hapa na cleaner, nani yule Roma, Diamond kashashuka na helicopter hapa na ambulance aliingia nayo alichoki. Sasa Mzee Yusufu kesho anaingia na nini? Waje mapema asubuhi.
Maneno hayo kutoka kwa meneja, tunasema baba mwenye nyumba. Tumesema hivi, kama Dar Live ingekuwa mkoa, huyu ndo mkuu wa mkoa wa Dar Live.
Ndo mimi kabisa mwenyewe kabisa.
Kasha yasema yote, mimi ni nani nipinge? Lolote linaweza kutokea ndani ya kiwanja hiki. Unachotakiwa kufanya shilingi 10,000 tu ya Kitanzania unayetazama sasa hivi Global TV, ili uweze kuingia humu ndani kuja kupata burudani. Na mzee harudi mjini mwenyewe, ana wenyeji wake. Yuko Khadija Yusuph, yuko Leila Rashid, Prince Amigo, lakini mtoto pori Muhammad Ali atakuwepo hapa. Asia Utamu, Asia Mariam yuko humu ndani, Mariam Amori yuko humu ndani, KP mjomba atakuwepo, Jike la Tembo kubwa la Maninja nitakuwepo, wote tutakuwepo humu ndani.
KP mjomba naye atakuwepo mwenyewe kabisa. Wewe Anthony Kamunga naye atakuwepo kabisa.
Wewe ni nani ukae nyumbani jamani?
Acha kabisa.
Mambo ni raha tupu. Bado tunaendelea, tunao wadau wa muziki wa taarabu wakongwe ambao walikuwa wamemisi radha za Mzee Yusuph. Jamani, habari?
La salama dada, ujambo?
Si jambo kabisa. Mimi nataka natamani kusikia kitu kimoja. Uliposikia mzee anarejelea mjini, nini kiligonga kwenye kichwa chako?
Naam. Haswa mimi mdau, mimi Anko Kide. Naam, ndio mimi. Ujio wa mzee umenifurahisha sana. Yaani kiasi kwamba sasa hivi taarabu inafufuka upya.
Lakini kuna watu wanalani, tunaona message kwa mitandaoni, yo mzee alikuwa alhaji, mzee sijui nini nini, sasa anarudi tena mzini na alitafuta gharika, sijui kitu gani.
Naam.
Wewe unasema nini juu ya mazungumzo?
Mimi nasema vipi? Alhaji anahitaji kula. Huwezi kuwa alhaji ambao huli. Hata ukifanya dini lakini kula ukumbuke. Na huwezi kula bila kufanya kazi. Alhaji analipwa shilingi ngapi? Kwa maana hiyo kuswali ataendelea kuswali, lakini kazi yake lazima ifanye.
Unaambia nini mtu anayekutazama kupitia Global TV na bado hajanunua tiketi yake, yuko nyumbani?
Huyo mtu atakuwa amepoteza. Huyo mtu atakuwa amepoteza kwa sababu kwanza ujio wake nimekubali mimi mwenyewe Kide nitoe sekera zaidi ya 20 kesho na kuja kuwamwaga tu hapa wale tu wale wapenzi wote.
Asante sana mtazamaji wa Global TV, hawa ndio shangwe ambazo zinaendelea hapa na tayari watu wanaendelea kufanya yao, watu wanaimba, watu wanacheza, watu wana vibe kama lote, na watu wanaendelea kusherehekea wadau wa muziki wa taarab Migo. Lakini tunaona kwamba kodi zimegoma, kiti kina vumbi kile, clown haijavaliwa, vazi la mfalme liko vile vile. Kwa namna gani kesho tunakwenda kumkalisha mfalme kwenye kiti chake?
Mimi nitamsafishia kwa sababu kama mnavyosema na watu wanavyosema kwamba yani nilijitahidi vya kujitahidi, lakini nikaa utoto mwingi, unajua eh? Nikaweka weka matope matope nini, nikakichafua, nikaweka michanga, mavumbi kibao, unajua eh? Sababu mtoto ni mtoto tu, abadilikage katika maisha. Kwa hiyo kesho Dar Live naenda kumsafishia kiti chake, afu naambia baba, this is your time and this is your chair, just sit down and relax, fanya kinachowezekana katika maisha ya muziki wa taarab. Hivyo
Tumeusikiliza wimbo wa kwani mnateseka?
nateseka nani?
Mnakerekwa ya mama, mnakereketwa ya Malkia.
Nakereketwa ya malkia ya.
Ipo kwenye ubora ile ile ya tuliozoea, tungo zile ambazo tulizoea kabla ya mzee kurudi kijijini, ama unaizungumziaje?
Mzee hajawahi kuandika kitu kibaya. Mzee anaenda na mfumo wake. Mzee ni mtu ambaye kila anachokifanya ni kwa mfumo wake. Yaani haangalii wewe umefanya nini. Yeye anaangalia mfumo wake. Haangalii wewe umefanya nini. Yeye anaangalia mifumo yangu hii iko hivi, iko hivi nafanya. Kwa hiyo kila anachokifanya kina ubora wake. Kwa hiyo angalia ile ndo yale yale ya Malkia amejilipua, angalia full dose, angalia mnakereketwa, zote zimesimama kwenye mfumo wake anaotaka. Kurudi mjini anataka kurudi kwa staili tofauti, ndicho ambacho mzee amekifanya. Kwa hiyo katufungua akili kama mlikuwa mnatakiwa sasa mfanye hivi. Na washtua, alafu baadaye atakuja. Naamini yule jamaa ni jini, atakuja atabadilika vingine, atafanya mziki mwingine mkubwa sana kuliko huo anaofanya. Kwa hiyo all in all mimi naona kila kitu chake anachokifanya ni bora, kwa sababu hajawahi kukosea toka alivyoanza mziki Kuajiriwa mpaka akajiajiri, akawaajiri watu mpaka sasa hivi ameamua kurudi tena, hajawahi kukosea.
Nimepokea message kutoka kwa mtazamaji wa Global TV Online, anasema Prince Amigo hapo hapo aliposimama anataka anaringa anajua yule.
Oho. Anaringa anajua yule. Hey, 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 hey. Ndo maana nasumbua jamani yo. Anaringa anaringa mpenzi, anaringa ringa kuo, anaringa anaringa odo Aisha, anaringa eh. Ai.
Tuko na mtoto wa Prince Amigo, mjukuu wa Mzee Yusuph, na yeye tunataka tukusikie kidogo, mdogo sana lakini umepata nafasi kubwa ya kwenda kuperform kwa siku ambayo maalum mzee anarudi mjini, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi hiyo. Unajisikiaje kwanza?
Cha kwanza najisikia furaha kwa sababu niko na familia yangu, kwa sababu mimi ni mjukuu, huyu ni baba, afu alorudi ni babu. Kwa hiyo angekuwa baba yupo ningesema mimi ndo mrithi wa mzee. Kwa hiyo baba kwa kuwa yupo basi mimi ni mrithi wa baba yangu. Kwa hiyo ina maana nafurahia kwa sababu familia yangu imerudi tena ndani ya mikono yangu. Na imani kwa sababu mzee toka alivyoanza, toka mimi niko mdogo dogo mpaka anakuja anaacha, sijaanza harakati zangu mpaka mimi nimeanza, yeye bado alikuwa ameshaacha. Kwa hiyo mimi nipo katika game, mzee amerudi tena katika game. Kwa hiyo na imani kwamba kutakuwa na support kubwa sana kwa sababu wote sisi ni familia moja. Alafu mzee atabaki kuwa mzee, ndio maana akaitwa mzee. Sijui unanielewa. Kwa hiyo najisikia happy kwa sababu niko katika mikono huru. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu. Alafu kitu kikubwa nachofurahi kwa sababu mzee ana watu wengi, lakini why nimekuwa mimi.
Mjukuu.
Yeah, kwa hiyo basi hata yeye mwenyewe pia kuna jicho lake ambalo ameona kuna kitu kile.
Mtazamaji anataka kukufahamu sasa kupitia harakati zako. Kidogo baba alianza kutuonyesha, lakini wewe kama wewe tunataka tukufahamu kupitia kideo pale cha Global TV. Hebu tupe kidogo.
Nami napenda ukinama mala unainuka, mi unaniacha hoi mwezio, na unalala manki kushika kama unaogopa, na zako kelele mama o, eti na kwangu raha na fula, ovyote si unajua, kwenye bedi ndo bala, taratibu taniua, niongeze utundu kidogo mama, utamu kubwa kizidi nipe ndogo tena.
Kikushika kama unaogopa. Mama. Aga. Aga. Tundu kidogo mama. Siri nipe ndogo tena. Ai mama wewe.
Haya ndio mambo ambayo yanaendelea hapa Dar Live.
Kesho tunazikana tunaspa.
Ni Prince Amigo.
Oya, sikia wewe nikwambie kitu kimoja, mshabiki na mdau mkubwa sana wa Global TV, au sio? Na mshabiki mkubwa sana wa mziki wa maendeleo ya Tanzania. Bwana, hapa Dar Live siku ya Ijumaa kinawaka kitu kibaya sana. Yaani zitaungua viti, vitaungua sijui matunda yale, juisi zitaungua, zitaungua vinywaji vyote, vitaungua vyakula. Yaani hapa kutawaka moto wa ajabu sana kwenye stage. Hatari oya we! Wananuna nikibimbwa mimi na nikilisha minofu. Akiniona nabebwa si watauomba upofu. Ai, Mzee Yusuph aje yuko wapi? Ah, okay, poa, tukutane basi, tunarudi mjini rasmi. Mama amenangushia maani yangu.
Anaitwa Prince Amigo jamani, hizo ndio vibe ambazo zinaendelea hapa tena, tuko mjini, anakuambia vibe kama lote, yani kesho ndio mambo kama haya ambayo unaendelea kuyaona. Watu tutaimba, watu tutaenjoy, watu tutaendelea kupiga vitu vizuri zaidi. Tuendelee kufurahi na tuendelee kuenjoy. Sisi tunaendelea kuongea na mdau mmoja baada ya mwingine. Watu wanaendelea kununua ticket kule nyuma kwa shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Unaweza kupata burudani ya kuona namna gani mzee anarudi mjini, namna gani mzee anakalia kitu chake. Usikerekwe kwa mambo ambayo sio ya msingi. Unakereketwa kwa vitu ambavyo huwezi kuvifanya. Starehe ndo kama hizi za kuja kuondoa hizo stress. Kwani unakerekwa?
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania.
Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.